Leo katika uzinduzi wa Ikulu mpya Chamwino Dodoma, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu ametoa pongezi kwa Rais hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa kuweka alama isiyofutika na kwamba ameandika hadithi itakayosimulika vizazi vyote katika historia ya Kitanzania kwa kuwa ndiye aliyeanzisha safari ya kuanza kujengwa kwa ikulu hiyo. Maneno hayo yamesemwa leo Dodoma Chamwino wakati wa uzinduzi wa makao makuu mapya ya serikali na ikulu mpya ambayo imezinduliwa huko na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Nisione maneno mengi, huyu hapa Dr. Samia akimpa maua yake hayati John Pombe Joseph Magufuli.
Ndugu wa Tanzania wenzangu, mzee wetu Ali Hassan Mwinyi alituambia maisha ni hadithi na kututaka tujitahidi kuandika hadithi njema za maisha yetu. Katika utekelezaji wa wazo hili la kuhamishia makao makuu ya serikali hapa Dodoma, hakika ndugu yetu hayati John Pombe Magufuli ameandika hadithi yake. Hatutoweza kuandika historia ya shughuli hii bila kuwepo kwa tahariri ya mchango wake mkubwa. Tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu ampe raha za milele na mwanga milele amwangazie, ampumzishe kwa amani. Ndugu wa
Yes, huyo ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akimwombea dua ya mwisho Dr. John Pombe Joseph Magufuli hayati na aliyekuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa awamu ya tano.